Njoo tukae hapa tuzungumze. Chill hapo mwanangu ulule. Mwanangu mwenyewe njoo chill hapa. Hapa tutatosha wanangu.
Million dollar.
Kwa mbali sina oya. Tika kwa mbali tuwekee, sina ubaya hiyo. Oya, Mr. Kesho nakuaje?
Unyama sana bro.
Mzuka kitambo.
Mzuka sana.
Bana, kwa mara kwanza unafika hapa nini, unaonaje vibe na unaionaje show mwanangu?
Kwanza kabisa mi nimekuwa surprised na hii place.
Oh yeah.
To be honest, it's my first time to be here as Kesho, pia kama Watu Fresh, lakini ni kipindi fulani cha Kinyamwezi sana.
Okay. Mnyama ni mwingi. Hakuna noma.
Shout out to nyinyi pia, maua mengi sana kwenu.
Shout out kwetu of course wana ujanjani.
Yeah.
Shout out kwa wote, lakini much respect and shout out kwa Masu Mpore bana, head of TBC2. Sawa. Mimi nilikuwa nasikiza tu ngoma zako of course Mr. Kesho, Mr. Kesho, lakini sasa hivi umekuja kitofauti kabisa na Watu Fresh, si ndio? Mimi nilitamani kujua Watu Fresh ilitokea wapi?
Watu Fresh ni muunganiko wa wasanii wawili ambao walikutana kwenye hustle.
Okay.
Mi nilienda studio kurekodi Masauti studio, na ndugu yangu Max Million Dollar alikuwa naye katika harakati zake za kupambania riziki pale. So tulipokutana pale tukatengeneza kama chemistry ya collab, baadaye CEO pale akaona First Masauti akaona tuna chemistry tunaweza tukafanya kitu kama duo, ndio ikatokea hiyo Watu Fresh.
Okay, hiyo ina sound poa sana.
Short kabisa.
Yeah, Maximilian of course, inakuwaje mwanangu kama kawa eh?
Fresh bro.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri kabisa.
Ah, noma sana. Muonekano wako yani ni ule mwamba kabisa. Hiyo mtu akikwambia unajisikiaje wakati wewe ni ule million dollar alafu anakuita Asake na nini?
Ni sawa tu kwa sababu kufananishwa ni kawaida tu, kwa sababu huwezi kumzuia mtu anachokiongea. Kwamba wewe unavyoniona mimi unanifananisha na Asake, eti mimi nikwambia mimi sio Asake.
Okay. Mimi Maximilian.
Wewe zungumza, tukiona Asake, ukiona Maximilian humo humo twende.
Kwa hiyo huna noma nayo kabisa.
Hiyo mimi naona ni sawa tu.
Okay, of course mnafanya vizuri sasa hivi. Uko kwenye digital platform zote namba zinaonekana. Hata of course mashabiki zenu hao wamekuwa ni mashahidi kwa hicho mnachokifanya. Hongereni sana bana. Mimi na appreciate harakati zenu nini kila mkitoa magoma hayo.
Shukrani bro.
Sasa hivi goma letu jipya hili linaitwa Sina Ubaya.
Sina ubaya. Yeah.
Still linafanya vizuri, chupa noma sana.
Shukrani bro.
Hii ilikuwa idea ya nani Sina Ubaya?
Ni ya Watu Fresh, Watu Fresh tumekaa na Fresh Gang. Tumeandaa wimbo unaitwa Sina Ubaya.
Okay.
Yeah, tunashukuru Mungu pia kweli kama unavyoongea, mashabiki wameipokea vizuri. Of course inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah mwanangu. Hiyo lazima tuwape pongezi wanangu. Game umeionaje sasa hivi wanangu? Unaona yani sasa hivi umeona wakubwa hawataka kuachia nyie kabisa time, na nyie mnakomaa nao mnapambana, watu wanatoa back to back magoma, lakini nyie mmo humo humo ndani. Hii kwako ina maana gani?
Kwanza mimi naweza nikasema game sasa hivi ni nyeupe sana.
Eh?
Yaani kipigike tu kwamba yani mwenye kitu kizuri yoyote kinaondoka, haijalishi kwamba ni mkubwa kiasi gani.
Kama tishu.
Yeah, yani ukiwa na kitu kizuri kinaondoka kwa sababu mashabiki kwanza sasa hivi wengi wanaelewa mziki, wanaujua mziki. Kwa hiyo kitu kizuri kinaondoka.
Okay. Sawa. Okay, Mr. Kesho hapo mwanangu.
Yeah.
Kwa hiyo upande wako unaiona unaisemaje hiyo?
Mwanangu kamaliza kama upande huo. Mimi naona kama kipigike kama kawaida. Mikwaju itoke tu, watu wasifungie ngoma, achia kazi tuondoke. Muda umeisha.
Tupambane. Muda hautoshi kabisa.
Hautoshi hata kumeza mate mzee, achia mawe tuondoke.
Hakuna noma. Tunaona of course watu wengi ambao walikuwa kama duo ama kama magroup, kumaintain tu kuwa vile inakuwaga ngumu sana, hususan wakifanya vizuri kwenye game. Unajua huwa kuna changamoto nyingi zinatokea, either pesa, unajua wanawake, mademu na nini, alafu wengi huwa wana separate, huyu anakula 50 zake, huyu 50 zake. Kwa nyie hiyo najua tayari mna tahadhari hiyo. Sasa mmejipangaje kukaa pamoja na watu washa appreciate chemistry yenu na hivyo mjini mnaondoka?
Mimi naona kwetu sisi tuko sawa kwa sababu mimi na mwanangu hapo kikubwa ni kazi tu. Tumemeet kwa ajili ya kufanya kazi na hata eneo tuliokutana for the first time ilikuwa ni eneo la kazi. So mimi na appreciate ile place for the first time tumeonana. Naamini ile ndio alama yetu nzuri. Tukikumbushana, unakumbuka tulikutana studio mwanangu eh? Okay, kwa tutafanya kazi. Kwa sababu Sisi bila kuimba ina maana hakuna tena kingine kinachoendelea. Inabidi tufanye kazi kwa ajili ya Watanzania. Wametupokea, wametuamini, so tuna appreciate na tunaahidi tunaenda kuishangaza dunia.
Okay, sawa. Kuwepo kwa jina la Fresh kwenye watu kuna changanya vipi watu, kwa maana ya kwamba tumeona sasa hivi Country Boy pia ana wasanii wake wakijiita Fresh Boys, unajua zile, alafu kuna watu fresh, alafu pia kuna Fresh Gang, unajua zile fresh fresh, unajua sometimes zinakuwa zinachanganya. Nyewe kwa kiasi gani hicho kitu kinawachanganya?
Sisi ndio nadhani ndio group ya kwanza kuitwa Watu Fresh Tanzania, na sisi ndio group la kwanza kuanzisha gang inayoitwa Fresh Gang Tanzania.
Okay.
So hivyo vingine mimi sitaki kujua sana, lakini mimi naamini sisi ndio watu wa kwanza. Hata Tanzania ni shahidi, ukiangalia wapi tumeanza na wapi tupo. So sisi ndio watu wa kwanza kuanzisha hizo Fresh Gang.
Kwa hiyo haiwazingui kibiashara kwa namna moja au nyingine?
Mashabiki zetu wanatujua vizuri, wanatujua sisi jinsi tulivyo. Kwa hiyo naamini kabisa wanajua hawa ni watu fresh, wanajua hawa ndio wenetu. Kwa hiyo tunaondoka.
Okay, hamna kitu labda amewaza kuongezea pale kujitofautisha na wengine, either slogan ama neno lolote kwamba watu fresh alafu neno fulani hivi.
Nafikiri hiyo imetosha kwa sababu imesajiliwa na hamna mtu anaweza kugusa hiyo engo. Yaani mtu aje afike kwenye Watu Fresh, utakutana na vyombo vya dola. Sasa sio sisi, hatuongei hapo. Itaongea serikali tena huko.
Okay, shout out kwa Fasi Masauti au vipi eh? Ndio meneja wa watu fresh eh. Hakuna noma. Cha kumalizia mwanangu Maximilian, kwa anayekutazama sasa hivi, chochote unaweza kuzungumza naye hapo.
Tunawapenda sana mashabiki zetu, tunaomba tu waendelee kufuatilia kazi zetu. Goma letu hili hapo, sina ubaya na hatuna ubaya kweli, watu fresh, so waendelee kusupport tu kwa Spotify, ili goma lizidi kuondoka zaidi.
Okay. Sina Ubaya kashoot nani na ilikuwaje location?
Sina Ubaya kwanza director ni Nicholas, miongoni mwa director bora sana viunga vya East Africa.
Okay.
Na changamoto haikuwa hivyo, sio waongo, haikuwa hivyo tu, vitu vilikuwa on set, lakini ni kwamba tulifanya ile late, tulianza kazi saa 12 jioni, sababu tulifanya indoor video nzima mpaka saa 12 siku ya pili, kwa maana asubuhi. Kwa hiyo tulikuwa sura tu zina usingizi, tumechoka na nini, lakini tulikuwa tushajiandaa kwa ile hali, kwa sababu ni kazi yetu na inabidi tufanikishe. So we thank God and our team wa kufanikisha hili, pia na director wetu Fresh Gang behind, designer wetu Ghost Miki pia. Wote wamefanya kazi kubwa mpaka kufika hapa leo, na hii ngoma wa Tanzania wakaipokea hivi.
Hakuna noma. Mmetisha kinoma noma kufika hapa, still goma lenu Sina Ubaya linafanya vizuri hapa ujanjani, lina unajua zile sound imetulia, unajua ukisikia hizo goma sound kwenye speaker bana, noma sana. Mixing ni
Producer ni
wengi.
Producer ni Speso. Speso ni moja kati ya producer ambao mimi naitaga ni fresh kid, ni mtu ambaye anakuja noma sana.
Speso.
Mixing kafanya mkubwa Liza pale.
Speso ndo yule yuko kwa S2 Kids pale.
Yeah, yuko pale.
Okay. Okay. Sawa bana. Hakuna noma. Nawe zungumza na huyo mtazamaji hapo anayekutazama sasa hivi.
Kikubwa tu muendelee kuwasikiza Watu Fresh kwa sababu Mungu kuna kitu katupa. Tunaamini pia siku moja tutafikia pale ambapo mnatamani kuona game ya Bongo Flava imefika. Kwa hiyo tunaomba msupport ngoma zetu, ziko kwenye platform zote. Sina Ubaya ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi kila trending unaikuta. So make sure unaandika Watu Fresh Sina Ubaya, usupport, katufollow Instagram pale Watu Fresh, maisha mengine yaendelee ili ngoma ziendelee kutoka.
Goma lenu na Mario mnaachia lini?
No comment kwanza.
Oh, chochote unataka kusema Maximilian?
Hapo mimi sina cha kuongezea.
Suni tulitegemea hilo goma itakuwa tu ni ya mapiano noma sana, si ndio?
Tutaongea huko mbele.
Hakuna noma. Thanks for your time Lule, of course, Mr. Kesho. Thanks for your time Maximilian. Au vipi? Kwa pamoja wanaitwa Watu Fresh. Hilo goma umetoka kulitazama, limetoka kuperformiwa hapa na wao, linaitwa Sina Ubaya. Endelea kulicheck kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wanapatikana kama Watu Fresh. Nenda kwenye digital platform zote, research na utaendelea kubeng nalo. Kama hujatosheka na hapa, wacheki huko kwenye mitandao ya kijamii. Hopefully utaenjoy zaidi. Thanks for your time once again. Tuendelee kuenjoy. Anaitwa DJ Tika, ukimwita Valentino anaitika alongside David Drum.